Haya ndiyo madhara ya mitandao ya kijamii.
Unapocheza moja kwa moja, baadhi ya mashabiki wako watawasiliana nawe na kisha utahamisha mazungumzo nje ya mtandao.
I met him and he
Nilikutana naye, akanitongoza na tukafanya ngono.
Jina langu ni Debla Kemoli na ninachunguza utumwa na unyanyasaji wa kijinsia wa wasichana katika baadhi ya vitongoji duni sana Nairobi.
Alianza kwa kuniomba nimtumie picha zangu nikiwa uchi. Aliniahidi nikimtumia picha zangu atanilipa.
He would pay me.
Wasichana wenye umri usiozidi miaka 15 wanasema kwamba wamekuwa wakilengwa na kubakwa na watu waliokutana nao katika mitandao ya kijamii.
Wanasukumwa kutafuta pesa kutoka kwa watu wanaowapa kwa kufanya nao ngono. Tunaita kutumiwa vibaya kingono. Hili haliruhusiwi.
Ungeondoa nini? Ungefanya nini?
Hii ingetambulishwa kama ushawishi wa ngono wa watu wazima.
TikTok ndio mtandao wa kijamii unaokua kwa kasi zaidi ulimwenguni na una watumiaji zaidi ya bilioni 1.5 ulimwenguni. Na ni maarufu sana nchini Kenya. Nusu ya Wakenya wote sasa wanaitumia.
Niko hapa kwa ajili ya Kenya, niko hapa kwa ajili ya watu wangu, niko hapa kwa ajili ya haki zako.
Mtandao huu wa TikTok ulichangia pakubwa katika harakati ya maandamano ya hivi karibuni ya Gen Z.
Nairobi, watu wamekataa mswada wa fedha kila mahali.
Mtandao wa TikTok pia ni kitega uchumi katika nchi ambayo theluthi mbili ya vijana hawana ajira.
Karibu nyumbani kwangu. Kwa hivyo, hii ndio sebule na chumba cha Afrolanka. Kazi yangu, mitandao ya kijamii, uhariri wa video hufanyika hapo. Leo nadhani tutafanya kawaida tu. Nitaongea tu na mashabiki wangu, kisha tutaona itakuwaje.
Sawa. Afrolanka ni mshawishi maarufu wa TikTok ambaye anauza bidhaa zake za urembo mtandaoni. Atanionyesha jinsi anavyopata pesa.
Karibu TikTok mubashara. Furahia kuwasiliana na watazamaji wako wa mubashara. Ni lazima mzalishaji maudhui awe ametimiza umri wa miaka 18 au zaidi ili awe mubashara. Kwa hivyo nitakuwa mubashara hivi. Nitagonga mara mbili ili kupata watu wengi. Mashabiki wameanza kujiunga. Kwa hivyo nauza bidhaa zangu.
Mashabiki wanahimizwa kutuma kiinua mgongo kwa njia ya emoji. Na emoji hizi, maua ya waridi au kofia, zinaweza kubadilishwa na pesa.
Habari mashabiki wa Afrolanka. Kwa hivyo leo nimewapa lengo la kupata maua 100 ya waridi na kofia 50. Mkiweza kunifikisha hapo nitashukuru sana jamani.
Emoji ya waridi inaweza kuuzwa kwa takriban senti 2 za dola ya Marekani.
Kauthar, asante sana kwa maua ya waridi. Asante sana kwa maua ya waridi. Asante sana kwa maua ya waridi. Sawa, 11, 16, 20, 28, 31. Lo, asante sana.
Je, ulitarajia ungefikia lengo lako haraka sana?
Waridi ndio. Unaona kofia bado. Waridi ni bei nafuu kabisa. Ah, kofia, asante.
Lakini ana wasiwasi kuhusu maudhui yasiyofaa ambayo watu wengine wanachapisha.
Unaonekana mrembo, asante. Nimependa mwonekano wako, asante. Lazima wapate kwa wakati unaofaa na kuna wakati maalum ambao ni saa 11 jioni hadi saa 2 usiku, wakati idadi ya watu iko juu sana. Watu wanapoanza kupumzika, kila mtu yuko kwenye simu zao za rununu nyumbani.
Na baada ya saa 2 usiku?
Baada ya saa 2 usiku basi kuna mambo mengi yanatokea.
Mambo yapi mengine?
Ndiyo. Baadhi ya wanawake wao huenda huko na ni mambo ya watu waliozidi miaka 18. Wakati wa mchana, maudhui ni rafiki, lakini inapofika saa 5 za usiku, usiku wa manane, watu wasio na nia njema huibuka usiku.
Midnight, the wolves come out at night.
Ni hali tofauti sana.
Atmosphere.
Mahali ambapo hungependa mtoto wako awepo. Unaelewa? Ndiyo.
Hii ni TikTok ya usiku wa manane. Maudhui yaliyomo ni ya ufuska.
Ni wazi kuwa kadri usiku unavyosonga ndipo maudhui yanavyozidi kuwa ya ufuska ya ngono. Sasa mwongozo wa TikTok inasema kwamba mtu yeyote aliye chini ya umri wa miaka 18 haruhusiwi kutangaza moja kwa moja na uuzaji wa ngono ni marufuku.
Jamaa, mnataka kuona tupu? Njoo, njoo, niko tayari. Tuma ujumbe, nitumie ujumbe. Namba yangu ipo kwenye ukurasa wangu.
Nimeona matangazo mengi ya moja kwa moja kama haya ambapo wanawake wanauza ngono. Pia nimesikia kwamba watoto wanalengwa na mabwana wa kidijitali ambao wanawawinda wasichana mtandaoni na kuwauza kingono. Nchini Kenya, umri wa utu uzima ni miaka 18. Nimefika mtaa duni wa Majengo jijini Nairobi. Kutana na msichana anaeleza jinsi alivyofuatwa na kubakwa na wanaume aliokutana nao kupitia TikTok. Alikuwa na miaka 15 tu wakati huo.
Ninajiuza kwenye mtandao wa TikTok. Nacheza uchi na kujitangaza mubashara. Ninafanya hivyo ili kujikimu kimaisha. Unapocheza mubashara, baadhi ya mashabiki watawasiliana nawe, kisha utapeleka mazungumzo nje ya mtandao. Halafu unakutana nao na kulala nao. Kisha hivyo ndivyo unavyopata pesa.
Ilikuwa kupitia akaunti ya rafiki yake mwenye umri mkubwa ambapo aliweza kujiunga kwenye mtandao wa TikTok, rafiki yule yule aliyemtambulisha kwa dalali wake wa kidijitali.
Ukifanya hivi, basi anakuambia atakutana na wewe. Baada ya kufanya ngono naye, anasema sawa, subiri nifikirie. Utapata ujumbe kupitia ndugu yangu. Huyo ndugu yake atakuarifu ikiwa umepata kazi hiyo au la.
Sasa kabla
Kabla ya kuambia uvue nguo, alikuuliza kuhusu umri wako?
Una umri gani?
Nilimwambia nina umri wa miaka 15. Alisema ni sawa na anapenda wasichana chini ya miaka 18 na huwapa kazi.
Ilimbidi agawane pesa zozote alizolipwa kwenye TikTok na mbabe wake ambaye alikuwa akimwahidi kumletea maelfu ya wafuasi. TikTok pia itatoa ada yao.
Tuseme ukipata 3,000, lazima uigawanye katikati kwa sababu yupo na pia anakufuata. Kwa sababu hujui nini kitatokea ikiwa atagundua kuwa wewe ndio uliyefichua siri zake. Hujui anachowaza. Hujui ikiwa atamtuma mtu na hujui nini kitakupata. Ninapopata simba, anaibadilisha kuwa pesa taslim na kuchukua makato yake.
Lakini kuanza kufanya kazi na yeye, kwa mfano kuanza kufanya hizo TikTok.
Ulipoanza kufanya kazi naye kwenye TikTok, ulilazimika kukutana naye ana kwa ana?
Face to face.
Hapana, lazima uzungumze naye kwanza. Kuna maswali ambayo atakuuliza. Atataka kukuona uchi. Unapaswa kuwa uchi.
Pole. Matokeo ya haya yote yamesababisha madhara ya kudumu ya kisaikolojia.
Unyanyasaji wa kingono kwa watoto unaofanywa mtandaoni umekithiri nchini Kenya.
And because of this, then
Na kwa sababu hii watoto wanakabiliwa na utumwa wa kijinsia na unyanyasaji.
Sexual exploitation and abuse.
Wote wenyeji na wageni wanalenga wasichana hawa wadogo.
Target these young girls.
Na kwa hawa wasichana wadogo ni kwa sababu ya umaskini. Wanasukumwa kutafuta pesa kutoka kwa watu wanaowalipa kwa ngono, tunaita kutumiwa vibaya kingono.
Sexual whatever we call it sextortion.
Shahidi mwingine amekubali kuzungumza na mtafiti wetu wa siri.
Nilianza TikTok mnamo 2022. Nilijiunga na TikTok kwa ajili ya kujifurahisha tu. Nilikuwa na umri wa miaka 16. Rafiki yangu aliniomba nicheze naye kwenye TikTok yake.
Muda mfupi baada ya kujiunga na TikTok, Jay alitambulishwa kwa mojawapo ya wale wanaoitwa mababe wa mtandao.
Alianza kwa kuniomba nimtumie picha zangu nikiwa uchi. Akaniambia atanilipa nikimtumia picha zangu. Nilimwambia rafiki yangu na akaniambia kuwa ni sawa. Wakati huo umekata tamaa, mama yako amefariki na hapa kuna fursa nzuri kwako na ndugu zako kujikimu kimaisha. Kwa sababu sikuwa na mbinu mbadala, niliamua kufanya hivyo. Nilikutana naye, akanitongoza na tukafanya ngono.
Hapo ndipo alipoamua kutoroka.
Baadaye nilimtishia kwenye simu kuwa nitamripoti kwa yale aliyonifanyia. Alicheka na kusema kwamba siwezi kumripoti na hakuna ninachoweza kumfanya. Haishi Kenya. Aliendelea kusema tutaona nani mwenye nguvu zaidi. Niliposikia hivyo nilitupa simu yangu.
Kufikia sasa alikuwa amekata mawasiliano yote, lakini alikuwa na shaka kwamba anaweza kufuatwa.
Nilienda mjini kujiuza. Nilikuwa kwenye baa na nikaona wanaume wawili nyuma yangu. Nilidhani hawa ni watu wale wale niliowaacha kwenye kituo cha basi. Nikisonga, wanasonga.
Sasa yuko mafichoni, anahama kutoka sehemu moja hadi nyingine na anaishi kwa hofu.
Changamoto tunayokabiliana nayo katika mitandao ya kijamii ni kwamba hatuna vidhibiti vya kutosha ambavyo vitawazuia watoto wadogo kutoitumia kwa njia mbaya. Lakini changamoto kubwa tunayokabiliana nayo ni utendaji na utekelezaji wa sheria hizi.
Nimekuja kukutana na Farida ambaye anasaidia kuokoa wasichana walionyanyaswa kingono.
Huko kwa sababu
Kuwa mwanamke kunaniweka katika hatari kubwa.
Ambao si safety kwangu.
Lakini kwa sababu ya nia yangu hii hainizuii kufanya kazi yangu.
Uoga wa kuwa kuna ukosefu wa security.
Je, umewahi kushambuliwa au kutishiwa?
Sijawahi kushambuliwa, lakini nimepokea vitisho vya kuuawa.
Hushika doria katika mitaa hii usiku, lakini zaidi kazi yake inalenga mitandao.
Kwa hiyo kwa mfano sasa watoto.
Unaweza kuniambia zaidi kuhusu hawa watoto?
Kuhusu hawa watoto basi.
Watu wamehamia mitandaoni na watoto wamepata usikivu zaidi mtandaoni kwa sababu kizazi hiki ni cha dijitali. Wamepewa simu, kwa hivyo sehemu imeharibika. Na kwenye TikTok watoto wameachwa wafanye mambo yao wenyewe.
Ya kufanya mambo mengine ya.
Ikiwa wataulizwa kuonyesha maziwa yao, wanaonyesha maziwa yao. Watu wapo kwa sababu TikTok ndio mahali rahisi pa kuvizia watoto.
Kwa sababu jamii haifuatilii.
Wazazi hawafuatilii kinachoendelea mitandaoni na watoto wanawazidi ufahamu wazazi wao.
Na akili sana kushinda hata wazazi wao.
Wanajua ikiwa watatangaza mubashara na kuonyesha mili yao wanaweza kupata pesa.
Leo anaendesha kikundi cha msaada kwa wasichana ambao wamedhulumiwa kingono.
Nimekutana na boyfriend wako.
Hakuna mwanaume mwenye mamlaka ya kukulazimisha kufanya ngono bila ridhaa.
Tunaongea tu leo tunaenda kufanya ngono.
Nimejifunza kama mtoto kuna baadhi ya mambo ambayo sitakiwi kuona kwenye TikTok.
Yani tuseme live.
Mtu yeyote anaweza kujiunga na matangazo mubashara. Nimejifunza kwamba nikiona mtu anayefanana kama mtoto kwenye matangazo mubashara, ninaweza kupiga ripoti.
Kwenye live naweza mripoti.
Nilikuwa na umri wa miaka 15. Nilikuwa napitia kipindi kigumu kama mtoto.
Let's say most of my
Hebu tuseme wengi wa marafiki zangu walikuwa marafiki wabaya, na hali ilinilazimisha kufanya mambo ambayo najutia.
I came to regret.
I was influenced by my friends who I used to see taking photos and posting them and dancing during TikTok live sessions.
Nilishawishiwa na marafiki zangu ambao nilikuwa nikiwaona wakipiga picha na kuzichapisha na kucheza wakiwa mbashara kwenye TikTok.
I joined using my mother's phone.
Nilijiunga kwa kutumia simu ya mama yangu.
When I took photos and posted them, people engaged with my content.
Nilipopiga picha na kuzichapisha, watu walijihusisha na maudhui yangu.
I became addicted.
Nikawa mraibu. Nilikuwa nacheza na marafiki zangu kisha nachapisha video.
I used to dance with my friends, then post the video. You don't need to be a follower to like or comment.
Huhitaji kuwa mfuasi ili kupenda au kutoa maoni.
But I got to a point where people were messaging me to send videos.
Lakini nilifika mahali watu walikuwa wakinitumia ujumbe wakitaka niwatumie video.
Online followers would cheer me on, some telling me to dance in different styles, others promising money.
Mashabiki mitandaoni wangenishangilia, wengine wakiniambia nicheze kwa mitindo tofauti huku wengine wakiniahidi pesa.
There was this guy from Germany who was always up on my account.
Kulikuwa na huyu mmoja kutoka Ujerumani ambaye alikuwa daima kwenye akaunti yangu. Wakati wowote ningechapisha video, angetoa mapendekezo kuhusu ninachopaswa kuvaa na jinsi ninavyoweza kufanya video zangu zivutie zaidi.
Anytime I'd upload a video, he'd make suggestions about what I should wear and how I would make my videos more appealing. For example, with swimming costumes.
Kwa mfano, mavazi ya kuogelea.
He used to call me via video link, demanding that I touch my breasts and private parts.
Alikuwa akinipigia simu kupitia video akinitaka niguze maziwa na tupu yangu.
Some were from Nigeria and Kenya.
Baadhi walikuwa wa Nigeria na wa Kenya. Watu wazima walinifuatilia zaidi.
The older guys were more frequent. I had needs to pay, but no way of making money, so I had to bow to pressure and do as they asked.
Nilikuwa na mahitaji na sikuwa na njia ya kujikimu kimaisha, kwa hivyo ilinibidi kukubali shinikizo na kufanya kama walivyouliza.
Ulipata pesa?
Ndiyo, nilipata pesa nzuri.
Yes, I earned some good money. I was earning between 15 to 35 US dollars per day.
Nilikuwa nikipata kati ya dola 15 na 35 za Umarekani kwa siku.
The money was not regular.
Pesa hazikuwa mara kwa mara, siku zingine kulikuwa kukavu.
Some days were dry. You would log in and get offended by what other users were doing, then log out.
Ungeingia na kukasirishwa na kile watumiaji wengine walikuwa wakichapisha kisha unaondoka.
I don't like it at all.
Sipendi kabisa.
I feel haunted.
Najutia.
Hupendi kukumbuka nyakati hizo?
Hapana.
Not at all.
Utafiti wa 2021 wa shirika la kimataifa la kutokomeza ukahaba wa watoto uligundua kuwa theluthi mbili ya watoto wa Kenya walikuwa na uwezo wa kuingia mitandaoni, kuwafanya kuwa katika hatari ya kutumika kingono. Na ingawa serikali ya Kenya inatathmini kutunga kanuni kali zaidi za TikTok, imekataa marufuku ya moja kwa moja.
The caregivers and parents have very little knowledge on how to protect children to be exploited or abused online.
Walezi na wazazi wana ufahamu mdogo sana wa jinsi ya kuwalinda watoto dhidi ya kutumika au kunyanyaswa mtandaoni.
Of course, TikTok, because of the ease in which you can access it, I think there's a much higher probability for these perpetrators to see young girls dancing nicely and whatever and getting in touch with these girls.
Bila shaka TikTok, kwa sababu ya urahisi wa jinsi unavyoipata, nadhani kuna uwezekano mkubwa zaidi kwa wahusika hawa kuwaona wasichana hawa wadogo wakicheza na kuwasiliana nao.
So, but I want to emphasize that it's across all social media, Instagram, X, Facebook, like the case which I have just mentioned, and many other platforms.
Kwa hivyo, nataka kusisitiza kuwa hili liko kwenye mitandao yote ya kijamii, Instagram, Facebook, X na majukwaa mengine mengi.
So, yeah, but I think in Kenya, the TikTok, in terms of use, it has grown very fast.
Ndiyo, lakini nadhani nchini Kenya, TikTok katika suala la matumizi imekuwa haraka sana ikilinganishwa na ilivyokuwa miaka 3 iliyopita.
Compared to where it was 3 years ago, I think it's now a very popular social media platform.
Nadhani hili ni jukwaa maarufu sana la mitandao ya kijamii.
All these
Maudhui haya yote yanadhibitiwa na TikTok.
by TikTok.
Hii hairuhusiwi.
This is not allowed.
Huyu hapa ni msimamizi wa maudhui ya TikTok. Ingawa amejifunika, lakini anacheza kwa kutikisa makalio.
Even though she's covered, but she's twerking.
Ndiyo, anaangalia kamera na kucheza.
She's facing the camera and she's shaking. This video is not allowed.
Video hii hairuhusiwi.
Anafanya kazi katika kampuni itwayo Teleperformance jijini Nairobi, ambao wamepewa kandarasi na TikTok kuripoti na kuondoa maudhui yaliyokiuka kanuni. Ungeondoa nini? Ungefanya nini?
Hii ingechukuliwa kama ushawishi wa kingono.
This one would be tagged as adult solicitation.
Kwa sababu bado yuko kazini, tumeficha utambulisho wake.
In the office, at any shift, there are 100 people.
Katika ofisi, kwa kipindi chochote kuna watu 100 ofisini.
Yeah, some of those on live and some on non-live content.
Ndiyo, wengine hudhibiti matangazo mubashara na wengine kwenye maudhui yasiyo mubashara. Kuna watu 100 wameketi ofisini.
There are 100 people sitting in the office.
Are they enough to comb through everything that you see on TikTok?
Je, wanatosha kupitia kila kitu kwenye TikTok?
The number of videos on TikTok compared to the number of moderators is incomparable.
Idadi ya video kwenye TikTok ikilinganishwa na idadi ya wasimamiaji haiwezi kulinganishwa.
Yeah, there is a huge distance.
Ndiyo, kuna tofauti kubwa.
And the artificial intelligence is not perfect.
Na akili mnemba haijakamilika, kwa hiyo kazi hii inahitaji kuajiri watu wengi.
So this job requires the employment of a lot of people. What we've got is not enough.
Tulionao hawatoshi.
We've been going on TikTok Live and we've seen sexually explicit content and people advertising sexual services.
Tumekuwa tukipitia TikTok ya moja kwa moja na tumeona maudhui ya wazi ya ngono na watu wakitangaza huduma za ngono.
Tumezungumza na mama ambaye ana wasiwasi kwamba kuna vijana wanaotumia TikTok, vijana na wanaweza kuona aina hii ya maudhui. Kwa nini bado yanaweza kufikia umma?
TikTok ya moja kwa moja ilianzishwa hivi majuzi hapa Kenya, na wasimamizi hao wanafanya kazi saa za kawaida za siku. Wanafanya kazi kutoka saa 3 asubuhi hadi saa 12 jioni kusimamia maudhui ya moja kwa moja. Kwa hivyo watu hao wanapaswa kufanya kazi nyakati za usiku pia. Nadhani wameanza sasa kuangazia nyakati za usiku, lakini kazi ya uchunguzi inafaa kuwa saa 24 kwa siku 7. Lakini maudhui mubashara na ya ngono huchapishwa wakati wa usiku.
I didn't realize how far
Sikujua ni umbali gani na kina safari hii ingenifikisha, na imekuwa ikiathiri.
It's been affecting.
Wanaume wanaofanya hivi wanaweza kuondoka bila hatia, na hii ni kwa sababu wamewashikilia wasichana hao. Wasichana hao wamepitia matukio mabaya zaidi, na huku ni watoto tu. Wameharibiwa kwa njia ya kikatili sana.
In the most brutal way.
TikTok sio mbaya, lakini baadhi ya watu walio kwenye TikTok ni wabaya. Sipendi kuwa karibu na simu janja kwa sababu inanikumbusha mbali sana. Maisha yangu ni magumu. Najiuliza, je, nilizaliwa kubeba mzigo huu wote?